Nilipoambia nyinyi mpige kura mpaka saa 5 mlikuwa mmemaliza, kwa sababu nilikuwa na habari wataleta furugu baadaye. Hao maafisa wa polisi wametuhangaisha, wamepigwa transfer kuliko washtakiwe. Mimi nataka nihakikishie nyinyi, hawa wale waliua hawa hawatashikwa, ni hao polisi wameenda transfer na wanajulikana. Lakini nataka nihakikishie familia ya kwamba there is no time limit in criminal acts. Next year mwezi ya 10 hao askari waliua hawa tutawakamata na wataenda kotini, watashtakiwa. Wale maofisa walivamia kanisa ya Mwiki, next year watakamatwa, wataenda kotini. Wale machifu ambayo wamehangaisha watu hapa, next year tutawafuta kazi, tuandike machifu wengine wapya. Na mimi nataka niambie police officers, 95% of you are very professional. Wale 5% mnatumika vibaya. We are documenting your acts of commission and omission. Next year we'll take action against you. Na sisi tukiingia serikali, kazi ya kwanza is to clean up the National Police Service, to weed out all wrong police officers and to terminate the services of those wanakataa kuchukua hatua wakiona hatia inatendeka. All chiefs and assistant chiefs ambaye watageuka raia, instead of serving the people, you want to do politics and create violence against your own people. We are documenting. We'll send you home. Na itakuwa namna hiyo. Enough is enough. Na mimi niseme hapa mlimani tutakuwa na operation Fagia, si ndio? Ya kufagia wasaliti wote, watu ya UDA na watu ya Ruto, kuanzia MCA, MP, senator, governor, women rep mpaka president. Na hapa mlimani tumekubaliana na jamii, watu wote watachaguliwa viti yote 6 ni chama ya DCP. Kutoka hapo nimeingia kwa Wamasai, wote wako DCP pamoja na Nairobi. Alafu mimi nitaenda kutafuta marafiki huko magharibi na kila pahali. Lakini sisi tutajipanga ndani ya chama yetu. Tulipata shida kwa kwenda harusi na gari ya mtu mwingine. Kufika kwa mtu akatuambia tushuke, tukawachwa kwa mataa. Sasa tumejipanga na gari yetu ya DCP. This is the party of the moment. And there will be a wave that has not been witnessed in this region since 1992. Na kura yetu tutapiga kura ile inaitagwa ya fujo. Kura ya kufukuza mtu, sio ya kuchagua mtu. Na hiyo kura ni tamu sana. Si ndio? Ni tamu, si tamu? Wangapi wataamuka saa 9 kufukuza William Ruto? Work hard. I know how painful it is. I know you don't understand. William Ruto, what you have done to this family. We made you president. This is your way to pay us back. This is the way you have paid our people back. But these girls and this boy are crying here that you killed their father for no crime that he had committed. The traitors of our community. You helped William Ruto to kill the father of these children. It's okay. It's okay. It's okay. No problem. We will never forget. Much as we are asking God to deal with you, we'll also do our part next year. Wĩra ũcio ũrĩa tũkĩũragia Ngai acugurĩkĩre andũ aya, ona ithuĩ no itemi tũtingĩtigĩra Ngai arĩ wiki. Ona ithuĩ twĩna kura. Na andũ acio tondũ mareita atongoria nĩ tũkandirwo nao kahinda gakinya.
Hata kama William Ruto alikuwa anataka kuua watu yetu, hata kama Kipchumba Murkomen alikuwa anataka kuua watu yetu, ukiambia William Ruto akuja mpaka Huhoine, ajui ni wapi. Ukimwambia aende kwa Mumbi, ajui ni wapi. Ukimwambia aende Kanjuiri, ajui ni wapi. Mtu mwenye alionyesha William Ruto mahali hao watu walikuwa ni mtu anaitwa Faith Wairimu Gitau. Na damu ya watu hawa, wewe Mama Faith, iko kwa mikono yako, kwa sababu ulikaa chini Wakati watu wanapanga kuua watu ambao walikupigia kura. Watu hao walikupigia kura mara mbili. Wewe Mami Faith, watu hawa ambao wamelala hapa walikupigia kura mara mbili, na njia yako ya kuwalipa ulikaa chini wewe pamoja na Mheshimiwa Kwenya, pamoja na Mheshimiwa Muchira, pamoja na Mheshimiwa ile mbunge huko Ndaragwa, hata sitaki kusema jina yake, mkapanga na mkakaa pale Royal Gardens. Wakati mliona kura yenu imeshindikana na mumejua watu ya Ol Kalou wamekataa mambo yenu, mkasema njia ambayo mtatumia ni ya kupiga watoto yetu. Wewe Mama Faith, kama mama wa mwaka 67, 67 years, wewe kama mzazi unakaa chini kwa kikao ambayo inapanga watu yako ya uwawe, ni sawa. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Ni sawa tu. Sawa tu. Sawa tu. Wewe Mama Faith Wairimu Gitau, twagutiga moko-inĩ ma Ngai. Lakini ambapo utakutana na sisi, sisi hatutalipisha kwa kukupiga. Kwa sababu sisi hatutaki. Unajua hata mimi nasikia mtu akifikisha miaka 70 anakaribia hiyo safari ya kwenda nyumbani. Sasa wewe tayari uko na 67, hatutaki kusaidia Mungu hiyo kazi yako ya kwenda nyumbani. Wewe ng'ang'ana na Mungu wako, mtakutana huko mbele. Lakini kwa kura tutakutana na wewe. Kwa kura tutakutana na wewe. Na tutakulipa na njia hii ambayo umetulipa.
To President Ruto, what do you gain, Kasongo, by gaining the whole world and losing your soul? Umepora nchi, umeiba kila kitu. Hatuna haja hizo, kaa nazo, lakini wacha kuua watoto wetu. Murkomen, I want you to listen to this voice. I've asked for permission from the family. You are claiming there are no goons. I want this voice, you listen to it so that you may have nightmares for the rest of your life.
Amka. Amka, amka haraka. Tisa. Shika yako. Kenzi. Amka. Amke. Amka twende.
Murkomen, that is the voice of a man who was dying in the hands of policemen, men that you sent to come and hound our children. Murkomen, you will never find peace. You have bought almost everything in this country, but you will never have peace. Your wife will never have peace. Your children will never have peace. Kawanjiku, you will never have peace. Women Rep wa Murang'a, you will never have peace. Faith Mami Mwaganu, you will never have peace. Kwenya Thuku, you will never have peace. Muchira Michael, you will never have peace. You maimed an innocent man. You shed blood of an innocent man. You will never have peace. President Ruto, as you sit at the State House, God has rejected your presidency. You will not have any peace. Your time is up. Deputy President, Mr. Soprano, your time is up. You use this word, I use them to you. Mene, mene, tekel, upharsin. Your time is written on the wall. Your time is up.
Na ũhoro wa gũthurana kana gũthurwo, it is a constitutional right for everybody, and it is wrong for anybody to disfranchise people by intimidating them, killing them, maiming them, so that they do not exercise constitutional rights. At the same time, as a people and as a Church of Jesus Christ, our hearts are downcast.
And we speak to the people who did this. You may hide, no mwĩhithe, no kwĩ Ngai wonaga hitho-inĩ. O harĩa mwaikarire mũgĩthugunda ndeto ĩno ya kũraga ithe wa mũndũ na mũthuri wa mũndũ na mwana wa mũndũ, na mũgaikara o hau o ta Kaini ũrĩa ekire mwana wao. Thakame yaya ĩkwaria ĩ tĩri-inĩ, na mũthenya wa mĩthenya o Ngai ũcio nĩwe ũkamũtuĩra cira.
Tiga these two heroes, these children did not have to die. They died because of exercising their democratic right, which is so sad, like it has been said, ya kwamba hawa walipiga kura 2022 wakapigia Ruto. I want to speak to the Mount Kenya people, all of them. I want to tell them, you think Ruto loves you, but Ruto is done with you. The leaders, you have just fallen into Ruto's hands where he has always wanted you. He has always wanted us in this region to appear like we are violent. Gũkũ kura cianahũrwo, our region, ona mũndũ ndamenyaga kana nĩ agathurwo tondũ gũtiakoragwo kunu kana shere. But now he has imported violence because that is where he wants us to be. Those leaders, acio marũmagĩrĩra Ruto, they think he loves them, but he's done with them.
Wa mwili waweze kusaidia, ndio wale ambao wanajumuika pamoja nasi, wale ni wa familia hapa, ndio sasa tuweze kuanza ibada hii kwa pamoja. Wanapofanya vile, tuendelee na wimbo. Kila mmoja awe ameingia ameketi, kila mmoja aweze kutoka kule. Maliza huo wimbo, Pastor Job Muguku atafika hapa aweze kufungua ibada hii. Kwa hiyo ni vyema niweze kuwapa taratibu hizo ambazo tutazifuata. Ni utaratibu ambao huo wimbo ambao unasema icoki na matamu nigetha ngoro citũ tondũ nĩciũrĩtwo nĩ.
His Excellency the Governor of this great county of Nyandarua, Daktari Kiarie Darwa John Methu.
Area Kamago, Ndeiya, Kiambu County.
Was too far short. The love, joy, and beautiful memories. You become a respectful, caring, and loving son. And we were truly proud to call you our child. How much we loved you pass by. Your departure has brought, we find comfort in knowing that your soul is safely resting in the hands of God. As your father.